فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba ridwan alayhim ajma'in, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta wamekaa kikao, akawauliza, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, mmekaa hapa mnajadili nini? Akawakuta wanazungumzia Judgment Day, akawakuta wanazungumzia idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, akawakuta wanazungumzia alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a, akawakuta wanazungumzia alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, akawakuta wanazungumzia siku ya mahshar, yaumun tawilun wa hawluhu ya Aba Dharr jaddidi safinataka fa inna albahra amiq wa khaffif alhamlak fa inna alaqabata ka'ud akhlis alamal fa inna naqidha basir la yakhfa alayhi shay. Wanazungumzia siku yenye vituko, siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wala taqumu saa, wala kiyama hakiwezi kusimama mpaka zizihiri ashru ayati, mpaka zidhihiri ishara kubwa sita, mpaka zidhihiri ishara kubwa 10, ndo kitakaposimama kiyama. Ishara ndogo ndogo la shak zote zishadhihiri 30, Miongoni mwa ishara media hizi hapa. Miongoni mwa ishara itisalati, jawalati, hatif ardhia, hizi hapa simu hizi nazo ni katika ishara ya kiyama. Tati fitnatun la tatruku baytun min buyuti al-arab illa la yadkhuluha. Alisema itakuja fitna haitoacha nyumba yoyote, utakuta fitna hiyo imeshagonga hodi, iko ndani. Ulama wanasema ni hizo simu hizo. Sijui leo utaenda kijiji gani leo ukakosa nyumba haina simu. Angalia ndoa nyingi zinaenda resi kwa sababu ya simu. Angalia machafu, angalia wake za watu wanavyokwenda mrama kwa sababu ya media hizo. Angalia leo tuna jilun basari, hatuna jilun sama. Angalia kizazi kilivyoharibika cha kuona kwa sababu ya social media, kumeharibika. Hii ni katika minashrati saa. Hizi zishadhihiri, ziko 30 zishadhihiri, bado tunasubiri zile kubwa 10. Na katika zile kubwa 10 Mtume akafananisha ni sawa bin sawia na misbaha, ni kama vile tasbihi. Ikikatika moja ile tasbihi kwenye ule ushanga, kila moja baada nyingine zinafuatana. Kwa hiyo siku ukiona ametokea Masiha Dajjal, basi papo hapo wako njiani Nabii Allah Isa. Akishakuja Nabii Allah Isa, basi Yaajuja wa Majuja wako njiani. Akitoka Yaajuja wa Majuja, basi ghurubi shams min almaghribi, jua kuchomozea magharibi linakuja. Likitoka jua tati dabatan, tusubiri kutoka mnyama katika ardhini na kuzungumza na watu. Na ikitoka mnyama tati dukhan wa tati nar, vitu vizito vizito vitaanza kufuatia. Ujue siku ya Kiyama ni siku maalum, fahiya yaumaidhin waqa'atil waqi'a. Ukiona hivyo ujue ndo siku ya Kiyama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alitusimulia katika ishara hizi 10, akatuanzia na ishara ya mwanzo, ishara ya Masihi Dajjal. Na leo ni lazima tuelezane Masihi Dajjal yuko wapi huyu, yupo kishafika, lakini pia tujue kinga yake, tunamwepuka vipi, kwa sababu hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume wa Allah katubainishia, na hakuna shari yoyote isipokuwa ametudhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kuja kwa Masihi Dajjal ni ishara ya mwisho wa dunia, na atakuja nyakati ngumu sana. Itatokea kipindi dunia itaingia katika machafuko na vita. Itakuwa vita vikubwa duniani, mataifa makubwa mawili yatashikana. Vita vitasababisha kuelekea ulimwengu mzima. Watu watakufa na njaa, wanyama watakufa na kiu, hali itakuwa ngumu sana. Hapo ataudhiwa Masihi Dajjal na atatoka huko atakakotoka. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu anasema, siku Mtume wa Allah anatusimulia habari za Masihi Dajjal, kwanza katika kuzungumza kwake Mtume alibadilika, ishtaddat ghadabuhu, hasira zake zilizidi, alibadilika. Wa ala sautihi, na sauti yake ikawa kali, akaja juu na akapunguza sauti. Ihmadrat wajhuhu, na ule uso wake ukabadilika rangi. Wakati anatusimulia hadithi ya Masihi Dajjal, kaannahu yundhiru jaish. Khutba yake hii haikuwa kama nasaha za ndoa, nasaha za harusi. Alikuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam Anazungumza na askari wanajeshi. Mpaka Sayyidina Nawasi anasema tuliogopa mno, tulifadhaika mno, kisha hata dhananna qad dakhala fi taifati almadina, alivyokuwa anasisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikina Masiha Dajjal. Alisema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisema ma min khalqin min adamu ila qiyami saa amrun akbarun min Masiha Dajjal, hakuna kiumbe tokea kuumbwa kwa Sina Adam Abul Bashar mpaka kitasimama kiyama, kiumbe huyu akawa ni fitna, kiumbe huyu akawa ni mtihani kwa dunia, kama kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Wengi hapa katikati walipita, alipita Hamana na vurugu zake, alipita Karun na vurugu zake. Nani asomjua Firauni? Mpaka hata mtu hataki kuitwa hata jina, na mtu ukimwambia we Firauni mshagombana, dhikri yake mpaka watoto wanaijua. Lakini yote hii ni cha mtoto hii, kwa sababu Masiha Dajjal ni mtihani, amrun akbarun, ni jambo kubwa la Masihi Dajjal, kwa sababu ana fitna, na miongoni mwa fitna zake hatofitinisha binadamu tu, atafitinisha insania, watu wote atawatia katika mtihani. Lakini pia atafitinisha hayawanati, wanyama wote wataingia kwenye mtihani wake. Lakini pia jamadat, vitu vya jamaat kama spika isongea, ukuta, mbingu, mwezi, vyote ataviingiza katika fitna huyu kiumbe huyu. Kisha akasema wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara wa hadhara qaumahu min fitnati al-masih dajjal. Pia akasema hakuna mtume yoyote alitumilizwa na Allah isipokuwa pia aliwaonya watu wake kutokamana na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hiyo Nabii Allah Nuhu kumbe alikemea jambo hili. Nabii Allah Ibrahimu alikemea jambo la Masihi Dajjal kwa sababu ni jambo la kufadhaisha, ni jambo zito, ni jambo baya kwa hakika. Kisha akasema ana akhirul anbiya wa antum akhirul umam, mimi ni mtume wa mwisho na nyinyi ni umma wa mwisho. Sayakhruju fikum la mahala, atakuja zama zenu, hakuna njia ili asije. Kwa hiyo pamoja inafahamika atakuja zama za mwisho, lakini ile hofu yake tulitahadharishwa naye kiumbe huyu. Waislamu, kiumbe huyu min bani Adama, kiumbe huyu si jini, kiumbe huyu si shetani, kiumbe huyu ni mwanadamu. Min bani Adama, Mtume anasema ni kiumbe binadamu, lakini mtihani wake kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemkadiria, atakuwa amempa mtu huyu. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakayompa, atakuwa na pepo yake, atakuwa na moto wake, atakuwa na rehma, atakuwa na adhabu, atakuwa na chakula chake, atakuwa na maji yake, atakuwa na mambo mengi kabisa. Na Mtume alimpa jina akawa anamuita Masiha Dajjal. Kwa nini amemuita Masih na kwa nini amemuita Dajjal? Chanzo cha kumuita Masih, ihda ainaihi mamsuha, moja kati ya macho yake mawili ni chongo, khafifa albasar. Mtume anasema fahuwa shabun qawiyun qataf. Sifa ya mwanzo ni mtu, lakini ameitwa Masihi kwa sababu jicho lake moja haliko sawa. Lakini sababu ya pili, liannahu masaha al-ardh, kwa sababu ni mtu kwa muda wa muda mchache tu, siku 40 atatembea ardhi yote hii. Ataitembeaje ardhi? Tutaelezana hapo mbeleni. Lakini Mtume kumuita Dajjalun, hii ni mubalagha ya kathirul kadhibi. Mtu Kiarabu kimuita Dajjal.
Kwa hiyo ukimuita Dajjalun, maana yake kathirul kadhibi, mwongo kupita kiasi. Kwa hiyo dajala yadjulu, dajjalun, muongo sana. Na maana nyingine asema yughatti baina alhaqi walbatil. Maana ya kuitwa dajjal ni ile kugeuza geuza mambo, na kuna dajjali mkubwa na kuna madajali wadogo karibia 30 Mtume kawataja pia Dajjal. Kwa hiyo kuna masihul huda, kuna masihi wa uongofu na kuna masihi dajjal na masihu dhalala. Masihi muongofu na mpotovu. Muongofu ni Isa bin Maryam. Nabii Allah Isa aliitwa masihi kwa sababu alikuwa akimwombea mtu anampangusa uso wake. Leo tutazungumza watu wanne Waislamu. Tutamzungumza Masihi Dajjal, tutamzungumza Masihi Isa bin Maryam, tutamzungumza Imamu Mahdi Muntadhir, na tutazungumza mtu mmoja anaitwa Baliya ibn Fihr ibn Malakan ambaye anaitwa Saina Khadhr. Watu wanne hawa wanafungamana na tukio zito la siku ya Kiyama. Ama Masihi Dajjal, sifa zake Mtume kaziainisha. Huyu bwana huyu atatokea kati ya nchi ya Iran na Iraq, huko ndo atakapotokea. Na siku atakapokuja atakuja na kundi kubwa la Mayahudi 70,000, Mtume anasema huyu Masihi Dajjal. Kipindi hicho ni kipindi cha ukame, ni kipindi kigumu, ni kipindi kibaya kabisa. Akipita katika ardhi, ardhi itakuwa kame, watu watakufa na njaa. Atapita katika ardhi, atafanya dawa, na atakachokuja kudai, anakuja kutangaza uungu. Atasema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu. Atakuja kufitinisha maneno ya mashehe wenu. Nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu yeye ndo Rabbul Izza, yeye Mwenyezi Mungu ndo mlezi. Yunazzilul ghaitha, anateremsha mvua. Atasema hata mimi naweza. Atapita katika dawa zake katika mji kipindi kigumu, atawaambia watu wamwamini, kisha awaletee mvua na mazao. Watu watamwambia ukituletea mvua, njaa ikiondoka tutakuamini. Ataitizama mbingu, atasema wayasamaa famtiri biidhni, ewe mbingu lete mvua sasa hivi. Fatumtirati samaa, papo hapo unakuta mbingu inaanza kunyosheleza mvua na mazao yanatoka kwa haraka sana. Kisha ataiambia ardhi, akhriji kunuzaki, wewe ardhi, embu toa mazao yako hivi sasa. Yatatoka mazao kwa muda mfupi, kisha si mazao, kila lulu na almasi na madini ya Tanzanite yote yatatoka katika ile ardhi, alafu yote yatamfuata. Atawapa watu maisha ya utajiri. Kuliani kwake atakuwa na pepo ina milango minane, na kushotoni kwake atakuwa na alama ya moto, narun tataajjaj. Ana pepo, ana moto. Lakini sasa mpaka kuitwa Dajjal, mambo yake ni kinyume nyume. Ile pepo yake ndo moto na ule moto wake ndo pepo. Ana maji yake baridi, yale maji yake baridi ni moto na ule moto wake ni maji. Yani ni mtu mtihani mkubwa sana katika dunia. Watu watamwamini, atawakufurisha, kisha atawaingiza wapi? Atawaingiza katika pepo yake. Huyu bwana atakapokuja katika mgongo wa ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia ishara 8 ili tupate kumtambua. Ukimwona kiumbe mwenye ishara hizi 8, tambua huyu ni Masihi Dajjal. Ishara ya mwanzo, ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja ni chongo, ni kama zabibu iliyokauka. Huyu ni mtu, si jini, wala hana jicho moja, ana macho mawili, lakini jicho lake moja haliko sawa, na hata ili la pili haliko sawa, lakini linaona kweli kweli. Shabun qawiyu. Sifa yake ya pili pia ni kijana, lakini ni kijana mwenye nguvu, mpaka Mtume asema ni jasima, ana kifua kipana, alafu ameinama upande kidogo hivi.
Lakini mbali ya hivyo, khashinu ras, nywele zake si kipilipili wala sio nywele singa, lakini timtim. Alafu ana nywele, ana kichwa kigumu sana, kichwa chake kigumu. Lakini miongoni mwa sifa zake, hata ule mwendo wake unaila, ule mwendo wake yani ana matege, hayuko sawa vile alivyo. Na katikati ya macho yake mawili ana herufi tatu, Mtume amezitaja kwa silab, akasema ana herufi ya kaf wa fau wa rau. Mtume akasema hivyo. Ameandikwa usoni hapa kafara au kafiran, anasema yakra kullu mu'minin kullu katib wa ghairu katibun. Hayo maneno ya kwamba huyu ni kafiri katikati ya uso wake atasoma kila muumini, kila muislamu wa sawa sawa, awe anajua kusoma au hajui kusoma, zile alama zile ataziona katika uso wa huyu bwana. Ama yule ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, hata kama anajua Kiarabu hawezi kuzisoma, labda mpaka atakapouawa Masihi ndo baadaye zile alama mtu ndo anaweza akaziona, lakini kwa hivi sasa akiwa hai hawezi kuziona. Na nini lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kututajia hizi alama zake? Ili kusudi usighurike ndugu yangu Muislamu. So huyu bwana anakuja kudai uungu. Sasa kama huyu ni Mungu kweli, huyu ameshindwaje kujiondoshea aibu kama hizi? Mungu ana jicho moja bwana, Mungu ana matege, Mungu ameinama upande, Mungu mfupi. Maana miongoni mwa sifa zake usihisi ana nguvu nyingi, kwa hiyo ukahisi pia atakuwa na jimwili kubwa kama wacheza miereka. Atakuwa mtu mfupi kabisa kiumbe hiki. Hii hujue ni Masihi. Wanawachuoni walieleza mengi kuhusiana na huyu. Baadhi walisema yule Qabil alomuua ndugu yake Habil, watoto wa Sayyidina Adam, yule ndo Masihi mwenyewe. Kila zama anatokea, zama za kila nabii anaibuka. Wengine wanasema hapana, yule kijana anaitwa Musa Samiri aliopoteza watu wa Nabii Allahi Musa, yule ndo Masiha Dajjal aliotengeneza sanamu la ndama. Lakini wakasema sie. Lakini zama za Mtume Muhammad yuko sahaba wake mmoja anaitwa Ibn Sayyad, Safihi Ibn Sayyad. Huyu Safihi Ibn Sayyad amezaliwa na mwanamke wa Kiyahudi. Hizi sifa Mtume alipozieleza walisema wallahi nashhad anna Ibn Sayyad huwa al-Masih. Kwa hizi sifa Mtume alizozieleza tunaapa huyu Ibn Sayyad ndo Masihi mwenyewe. Huyu ni mtoto alizaliwa pale Madina, lakini alikuwa na mambo mengi sana ya kishetani. Hata siku moja Mtume ashai kumwendea mamake juu ya huyu mtoto. Kwanza alijiita yeye ni Mtume Ibn Sayyad, na katika mambo ambayo Mungu alimpa, alikuwa na uwezo wa kushare fikra zako, yani kile unachokiwaza yeye naye anakuambia hivi sasa unafikiria kitu kadhaa. Na miongoni mwa mambo, ukimfichia kitu mfukoni, nyuma ya mkono, anajua kitu gani umekamata. Nimeshika nini? Atakwambia hapo umeshika simu, hata kama hajaiona. Alikuwa na mambo mengi ya kishetani ya mtihani mtihani, huyu Ibn Sayyadi huyu. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, hivi unajua Ibn Sayyadi nitaka nikuambie nini? Akamwambia ndio najua, utaka uniambie moshi, yani suratu Dukhan, maana yake moshi, Dukhan. Na Mtume alitaka kumwambia hivi, akamwambia tashhadu anni rasulullah, unashuhudia mimi ni mtume wa Allah? Asema ashhadu annaka nabiyul ummi, mimi ninachoshuhudia we ni mtume wa wasiojua kusoma wala kuandika. Anakuwa challenge Amir al-Mu'minin Umar, hachelewi huyu. Akatoa panga lake akasema, ya Rasulullah, hichi kidajjal mimi na kinyonga namchinja sasa hivi. Mtume akamwambia, ikiwa huyu ni Dajjal, wewe huwezi kumua, ahadi yake imeahidiwa kwenye mkono wa Isa bin Maryam, na kama siye utakuwa umemdhulumu, utakuwa umemuua bure, huwezi kumuua, mwache. Hata baadaye anakuja kuwa mkubwa, anamwambia Mtume wa Allah, ya Rasulullah, kwa hiyo mimi ndo nina sifa za Dajjal kweli?
Mtume akamwambia usiwe na wasiwasi, yule kafiri we muumini, yule kafiri Masihi kafara, lakini we muumini hakuna shida. Lakini alikuwa akiogopewa na baadhi ya sahaba. Habari za Masihi Dajjal hadithi zake zinakaribia 200 na sahaba takriban 50 wamezipokea, na wanazuoni wengi wamesimulia, na wengi wanamtuhumu Ibn Sayyad kutokamana na mambo yalivyo, wanasema ndo Masihi mwenyewe. Hata siku miongoni mwa siku Said al-Khudri alimkuta Ibn Sayyad analalamika, anasema nimechoka, si bora hata nijinyonge nife nipotee. Kila siku watu wananiogopa, wananitenga, wananiona mimi Masihi bwana, wananiona kiumbe cha ajabu. Said al-Khudri Madina akamwambia, usilalamike sana, tuchukulie kama wewe kweli ndio Masihi itakuwaje? Jibu lake akasema, kama ndivyo siwezi kuikataa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Hata siku miongoni mwa siku, Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mtoto wa Sina Umar, walitoka Maka kuelekea Madina. Njiani waliongozana na masahaba wakapumzika pahala. Ile kupumzika akabaki yeye na Ibn Sayyada wawili tu peke yao. Aliogopa sana Ibn Umar kwamba nimeachwa na huyu jamaa, huyu jamaa ni mkorofi, ni mkali, na akazungumza neno kwa bahati mbaya likamkasirisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuja kwa Masihi Dajjal ni kukasirishwa, akikasirishwa ndo anakuja. Asema nilivyozungumza neno iltafat, akafura, akajaa, akaijaza barabara nzima, akachafukwa. Ndo anaanza leo. Kisha akaniambia, wewe unaniogopa, unaniona mimi ni Masihi Dajjal. Kwa nini unaniona mimi ni Masihi? Na wakati katika sifa ambazo Mtume katutajia kuhusiana na Masihi Dajjal, aqimun la yulad, yule sifa yake ni mgumba hazai. Wewe si unaona mimi nimeacha watoto wangu Madina. Lakini miongoni mwa sifa za Masihi Dajjal tumeambiwa hatoingia Maka wala Madina. Yani Masihi Dajjal akitaka kuingia Maka na Madina, kila njia ya kuelekea hapo atakutana na malaika ameshika upanga, yasuddu anha, anamzuilia hatoingia miji miwili. Wewe unaona mimi nimetoka Madina na ninaenda Maka, unanionaje mimi ni Dajjal? Kisha Ibn Umar alienda kumsimulia dada yake Hafsata radhiallahu ta'ala anha, naye Hafsa akamwambia, una nini wewe kakaangu na Ibn Sayyad, unamkasirisha? Umesahau Mtume kasema kuja kwa Dajjali ni kughadhibishwa kwake ndo atakuja, wewe utakaanze shari zake. Ina maana walikuwa na tamaa huyu hasa, hata vile alivyotoweka kumezidisha mashaka. Zama za Sina Uthmani kulizuka vita, naye akaenda kupigana Ibn Sayyad, haijaonekana kauawa, lakini alitoweka mpaka leo. Ndio maana baadhi wanasema hichi kiumbe hichi. Tumsome sahaba mmoja anaitwa Tamimu Dar radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni Mnasara. Tamimu Dar akasilimu. Alivyosilimu imani yake ikawa kawi, hata ilitokea volcano pale Madina. Amir al-Mu'minin na Umar zama zake akamwambia Tamimu Dar, umeona volcano hiyo, nenda kaizime. Alienda kuizima na mguu wake, akamwambia stand, tulia we volcano. Ulama wanasema haitotokea volcano mpaka kinasimama kiyama katika nchi ya Madina. Huyu Tamimu Dari anasimulia walifunga safari siku moja, asema kunna fil kurkur, tulichukua chombo cha majini kama jahazi kama ni boti, tulikuwa tunapata 30 tukaingia mpaka bahari ya Sham. Walivyofika huko katikati, bahari ikachafuka ikayumba mno, mpaka wakaona leo wanakufa maji leo. Basi wakapelekwa na upepo na mawimbi sehemu hawakutarajia katika mkondo. Wakafika pahala, asema tukamuona kiumbe wa ajabu mno. Kiumbe huyu ana nywele nyingi mpaka hatujui mbele yake ni wapi wala nyuma yake ni wapi. Laqad dhananna annahu shaytan, si tukasema ama ibilisi ndo atakuwa huyu. Tukamuuliza, eshi anta, wewe nani wewe? Kile kiumbe yasema ana jasasa. Nataka kujua mimi nani? Mimi ni jasasa, mimi mpekuzi, mimi mpelelezi.
Kuna kitu napeleleza. Wakamwambia, we unampeleleza nani? We mpelelezi? Akawaonesha katika gazira, katika kisiwa kuna kibanda, asema ingieni pale kwenye kibanda. Mkiingia pale kwenye kibanda, huyo ninayempeleleza mimi, nendeni mtamuone. Shufu, yalla nendeni. Asema tukaingia kwenye kibanda. Tulivyofika pale kwenye kibanda, tukamuona kiumbe amepigwa pingu kuanzia miguuni mpaka kifuani, amefungwa, amening'inizwa, amefungwa na minyororo kila pahala. Tukamwambia, mananta, wewe kiumbe uliofungwa hapa ni nani wewe? Asema ana Masiha Dajjal, mimi ndo Masihi Dajjal, ndo mimi mwenyewe niko hapa. Kisha akawauliza, na nyinyi kina nani? Asema sisi ni watu wa Arabu, tumetokea Madina. Akauliza, hapo Madina yuko mtu anaitwa Muhammad, ni nabii wa Mungu? Ambia naam, yupo. Watu wamemwamini au wamempinga? Ambia wako walompinga. Akasema Masiha, lau wangemkubali ingekuwa ni kheri yao. Akawauliza vitu kama sita. Akawauliza nakhlatu Baisana, tende ya Baisan huko Palestina ipo au imetoweka? Wakamwambia tende ile ipo bado inapatikana. Akasema wakati wangu bado. Chemchem ya sehemu fulani Palestina ipo? Ambia ndiyo ipo. Wakati fulani kipo, wakati wangu bado. Kiasi ambacho ile tende aloiuliza inayopatikana Palestina leo Waisraeli mji ule waliuchukua na wamekata mitende yote na wamejenga majumba. Haya ni mazingira mapema ya kumkaribisha kiumbe Masihi Dajjal aje kuleta fitna kubwa katika ulimwengu huu. Masiha Dajjal atafanya fujo, atakufurisha, lakini pia atakuja na punda wake Masiha Dajjal. Baina udhni ila al-udhun, Mtume anasema punda wake sikio moja mpaka sikio jengine, 40 dhiraan, itakuwa ni mita 40, yani kama fuso ule upana wake au zaidi ya fuso, sikio mpaka sikio, huu ndio usafiri wake. Kisha Mtume akasema atakaa siku 40, atatembea dunia nzima, na hizo siku zake 40, yaumun kasanatin wa yaumun kashahrin wa yaumun kajumaatin wa yaumun kasair alayam. Siku yake ya kwanza itakuwa ndefu kama mwaka mzima, yani siku yake ya kwanza moja ni mwaka mzima, na mwaka ni miezi 12. Siku yake ya pili itakuwa sawa na mwezi, siku yake ya tatu sawa na wiki nzima. Siku zote zilizobakia zitakuwa kama siku za kawaida. Mpaka masahaba akasema, ikiwa siku moja itakuwa sawa na mwaka, asa tunasalije? Dhuhuri tunaipataje? Magharibi tutaijuaje? Mtume akasema faqduru lahu, hiyo siku ikitokea mtakadiria tu, mkishaona imepita kama miezi miwili mitatu, hebu tusalini dhuhuri sasa hivi, nasubiri miezi minne mingine, hebu tusalini la asri. Itakuwa ni hali ngumu, hakuchwi, tutachoka na hali itakuwa mbaya sana kipindi hichi. Kisha atapita pahala, atawataka watu wamwamini, watakataa kumwamini. Hapo ndo atafitinisha jamaadati. Atakuwa anakwenda na jua, akitembea jua linakwenda naye. Atafika pahala watu hawataki kumwamini, atasema kuanzia leo na kupeni ukame, kutakauka, mvua isinyeshe, ardhi haitomea kitu, mpaka watu watakaribia kupoteza maisha na wanyama wanakufa. Kisha Mtume akasema sayakhruju rajulun mu'minun au khairun nas, katika hali ngumu hii atatokea mbora wa watu, atachokea mcha Mungu mmoja. Baadhi wanasema mcha Mungu mwenyewe ndio yule Baliya ibn Malakan ibn Fihr, Sayyidina Khadr. Wanasema atakuwepo mpaka zama hizi, au atatokea tu mcha Mungu ataenda kumfuata Masiha Dajjal. Watu wamefungwa, watu wanapigwa, watu wanauawa wasiomwamini, mashehe wote ndani, mashehe wote kadha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema miongoni mwa watu watakaomfuata kwa wingi Masiha Dajjal, wanawake, watoto, wajinga na watu wa kawaida. Unaona leo kuna baadhi ya wachungaji wanauza mafuta tu, Wanawake na majuba yao wamejazana huko, wanatokea masharifu wa maajabu tu, hakuna stara, hakuna nini, wanawake mstari wa mbele, utamkuta ni mke wa imamu. Sasa hebu niambieni, kipindi cha njaa anakuja Masiha Dajjal. Mtume akasema atakuja pale Makka, atakuja na wafuasi wake mpaka pale Madina. Akifika pale anauona msikiti mtukufu wa Mtume, ule msikiti wa Madina. Anawaambia watu wake, mmeliona jumba la Ahmadi lile? Kisha akitaka kujaribu kuingia, kila kona atakuta malaika amemshikia upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika mimbari asema, yaumu khlas, siku ya ukombozi. Watu wakauliza ni ipi siku ya ukombozi? Akaitaja siku hii hapa Mtume akasema, sasa Masihi Dajjal atafika mpaka mlima Uhudi. Akifika pale atasimama sehemu kama kuna molam, atawaamrisha watu wake wamtengenezee hema. Wakimtengenezea lile hema, baada ya pale atasema, Mungu wenu nimefika, niko hapa mlima Uhudi. Kisha baada ya maneno yale, Mwenyezi Mungu anajalia ardhi inatetemeka matetemeko makubwa matatu, yakhruju minhuma kullu munafiqun wa munafiqa wa fasiqun wa fasiqa. Mtume anasema baada ya hivyo kila mnafiki mwanaume na mnafiki mwanamke Maka na Madina wanatoka wanamfuata. Kila mwovu mwanamke na mwanaume Maka kipindi hicho utakuwa umezuiliwa maradhi ya tauni kuingia au maradhi yoyote ya kuambukiza pamoja na kiumbe Masihi Dajjal, ila waovu wote watatoka, pabakie pasafi. Ndo Mtume akasema hiyo ndo siku ya ukombozi. Kisha atawachukua wanawake kwa wingi, watamuamini. Sasa hali itazidi kuwa mbaya, atatoka khairun nas, mcha Mungu mmoja atamfuata Masiha Dajjal. Masihi atamwambia tuuminu bi, unaniamini? Akaambia siwezi kukuamini abadan. Nitakuamini vipi? Kwani Mungu wetu ana jicho moja? Na Mtume katahadharisha, we utakuwa fitna mkubwa katika dunia, na fitna yenyewe ndio hii, we si chochote. Daa bil minshar, anasema Mtume atawatangazia watu wake, atasema mtizameni mja wangu mwenye kunikufuru, yani muumini ni mja wake. Tizameni hivi sasa nitamuua na nitamhuisha, atakuwa hai, na nkishamhuisha hatoniamini, atanikufuru, nitamuingiza motoni. Tizameni hivi sasa. Daa bil minshar, i'ti bil minshar, asema leteni msumeno. Unaletwa msumeno. Fafudhi al minshar fi mafriki ahadi ra'si ahadikum, msumeno unawekwa katikati ya kichwa cha mmoja wenu. Yaqtauhu qit'atain, anaanza kumchana Muislam, sijui ni mimi sijui ni wewe kipindi hicho. Na watu tulivyokuwa na imani dhaifu leo, aje askari tu msikitini humu, nionyeshe imamu Sheikh Adam yuko wapi? Ah, Sheikh Adam wa nini bwana, wa nini? Mara mmoja anasikia kirungu cha ugoko, imamu yule pale, yule pale, isiwe tabu, muda mchache tu. Vipi zama hizo mtu anachukuliwa anapasuliwa vipande viwili, anapata maumivu makubwa sana haya. Kisha baada ya kumpasua kipande cha kulia kule cha kushoto, kisha anamuita taali ya fulani, tawakaf biidhni, na kuomba nikuhuishe kwa ruhusa yangu, sio ruhusa ya Mungu. Basi yule bwana anahuika. Mtume anasema mtaona mguu wa kushoto unatembea na ubavu wake, mtaona mguu wa kulia unatembea, mtu anaanza kujiunga mpaka nuru ya uso. Watu wote waliotizama sema huyu kama si Mungu atakuwa nani? Semeni wenyewe, nani anaweza akayafanya haya? Anamwambia yule muumini, sasa unasemaje? Kushaniamini? Anasema wallahi ma zadatu illa basira, wallahi nakuapia hakuna kilichoniongezea ulichokifanya ila imani imezidi kuzidi juu ya Allah. Miongoni mwa mambo Mtume alikuwa akiyatahadharisha Masihi, na miongoni mwa dua Mtume akatusisitiza usiache kila baada ya sala kuomba waudhu bika min fitnatil masihi dajjal. Alikuwa akiomba sana Mtume, anajua we ni fitna, mimi sikuamini. Ala, huniamini? Anamwambia unaonaje nikufufulie wazazi wako kisha utaniamini? Awalidaka hai, wako hai wamekufa? Ambie baba na mama nishapoteza zamani.
Anasema ataenda kwenye kaburi la babako, atamuita na kaburi litapasuka. Ataenda kwenye kaburi la mamako, atamuita litapasuka. Kisha atatoka babako unayemjua wewe na mamako unayemjua wewe. Kisha wakishakuja pale wanakuambia ya bunayya amin hadha ar-rajul innahu rabbaka. Mtume anasema wazazi wako watakuambia mtoto wetu, muamini huyu mtu, huyu ni Mungu. Tulikaa barzakhia, leo ametutoa makaburini, ametupa almasi, angalia tunaenda paradise, tunakwenda peponi. Wazazi wanakuambia muamini, wewe utafanya nini ndugu yangu Muislamu? Lakini yule kijana kwa imani yake anasema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, we ni mwongo, Mtume ashatutahadharisha na mimi sikuamini hata ufanye nini siwezi kukuamini. Anaamua kumchana kwa mara nyingine tena. Na ni kweli wale si wazazi wako, huyu bwana ni muongo kweli kweli. Asema yakhruju minhu shaitanani, manake we miongoni mwa viumbe watakaomsaidia mashetani, majini wengi watamsaidia. Na katika kaburi la babako na mamako walitoka mashetani wawili, akawafananiza sawa na wazazi wako. Wanasema Mungu hatompa uwezo wa kumfufua mtu, atampa uwezo wa kumfufua mtu mmoja tu au kumhuisha mtu mmoja tu, ndo huyu muumini anayemchana na kumhuisha yeye peke yake, wengine wote kiini macho Dajjal. Kisha baada ya hapo Masiha Dajjal atampasua yule bwana kwa mara nyingine, lakini akianza kumpasua Mwenyezi Mungu anamjalia huyu muumini kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, hapasuki. Kila akimpasua hapasuki. Kisha atakasirika, atawaambia watu wake, ikdhifuhu finnar, mchukueni mdumbukizeni katika moto wangu. Kweli moto jahannama imefunguliwa, inamuita tad'u man adbara wa tawalla. Anachukuliwa na yule muumini anasema nipelekeni, wallahi wasi moto huyu muongo. Mtume kesha atuambia, kwa sababu Mtume anasema wa maahu jannatuhu wa nar, fa imma jannatuhu narullahi wa naruhu jannatullah. Huyu bwana pepo yake ni moto wa Mungu na moto wake ni pepo ya Mungu. Kwa hiyo Mtume alisema tumpinge maksudi ili atupeleke motoni, kwa sababu ukiingia motoni kwake umeingia peponi kwa Allah. Akikuingiza peponi umekwisha, ndugu yangu Muislamu. Muumini anachukuliwa, watu wanamsikitikia, inahitajika imani kubwa sana. Tahamaka, anatupwa katika moto. Hatua ya kwanza, ya pili, anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumini. Basi Mtume akaona masahaba wanaogopa, kisha wakamuuliza itakuwaje? Mtume asema wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana hajijuhu, msiogope kama hivi sasa atatokea, mimi nipo pamoja na nyinyi, haniwezi, nitamzuia, haoneshi ishara hata moja, na nitammaliza. Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, tabu kidogo, kama atakuja mimi sipo, fakullu mri'in hajiju nafsuhu, basi kila mmoja atajua atajisaidia vipi mwenyewe. Lakini Mtume anatupenda sema, la an as'ala Allah wallahu khalifatul mu'minina yawmaidhin. Natumia fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awe khalifa, mtawala wa waumini siku hizo. Ina maana kila mfuasi wa Mtume hatodhuriwa na shari za Masihi Dajjal kwa dua ya Mtume. Na Mtume akaongeza, waman adraka minkumul masiha, na mmoja wenu akitokewa ghafla na kiumbe hiki, umeenda stendi pale ukakutana naye, faliyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi, ashru ayati min surati Kafi. Yani ukimuona katokea unasoma aya 10 za mwanzo za suratu Kafi, hawezi kukushika kiumbe huyu, hawezi kukushika hata kidogo. Suratu Kafi ni suratu jumuiya, kila Ijumaa inasomwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha, amesema kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, japo hakusema ni Ijumaa gani. Kwa hiyo ni makosa mpaka saa hizi hukuisoma Suratu Kafi. Hii Suratu Kafi ina sababu 4 za kusoma kila Ijumaa, lakini chukua sababu ya mwanzo ni kinga ya Masihi Dajjal, na Ijumaa ndio siku ya kiyama, atatutesa kiumbe huyu. Kisha Mtume akasema wala taqumu saa, na hapa namaliza, hakitosimama kiyama hata yab'atha Allahu ar-rajul, Mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu yuati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi adla aljabaha tawila alqama gharatu ainaihi. Hakitosimama kiyama hata kama imebaki siku moja, mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu jina lake ni kama jina langu mimi na jina la babake kama jina langu mimi, alafu atakuwa na nywele ukizitizama zimeinama hivi kama zimemwagiwa maji. Atakuwa ni mzuri wa maumbile, atakuwa ni mrefu na atatokamana na nasaba ya Kikuraish. Huyu anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Huyu atakuja kaduati almuslimina, atakuja kama walinganiaji wa kawaida, lakini atakuwa fasaha na ataikuta ardhi imejaa unyama na shari za Masihi Dajjal. Yamlau al-ardha adalan wa ihsana, hapo ardhi yote ataijaza uadilifu, ardhi itakuwa katika hali nzuri, lakini bado Masihi atafanya fujo na kuua watu na kuwaua Waislamu. Waislamu wakatamani kuja kwa Imamu Mahdi Muntadhir, kaja, lakini hali si nzuri. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anamleta Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa atashuka fi manarati baidha, katika nchi ya Jerusalem, Israel, katika mnara mweupe atashuka katika mbawa za malaika Nabii Allah Isa. Akishuka Nabii Allah Isa, Waislamu wote hata kama wapo Tanzania watamkimbilia Nabii Isa. Hali mbaya, shekhe wetu kakamatwa, fulani katupwa motoni, fulani kanyongwa, kijiji fulani hakijala, shari za Masihi zinatingisha dunia, umekuja Isa tukomboe. Kisha akishashuka Nabii Allah Isa, huyu Masiha Dajjal akisikia Isa ameshuka atakimbilia Palestina. Mtume akasema hunaka hunaka yuktal. Mtume asema huko anafuatwa na Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa akiwa yuko ndani ya Masjidul Haram Makka, amekaa na Imamu Mahdi Muntadhir, fatuqimati sala, patakimiwa sala, wayantadhiruna man yuammihi, wanasubiri nani awe imamu. Imamu Mahdi Muntadhir atamwambia Isa, takaddam salli bihim, ingia utusalishe Isa. Lakini Nabii Allah Isa atamwambia ummatu Muhammadun imamu minkum, ummati Muhammadi imamu wenu atatokamana na wenyewe, siwezi kuwasalisha. Atapita Imamu Mahdi Muntadhir. Allahu akbar. Falamma nsarafu, akitoa salamu tu, salamu alaikum, wanasikia mazogo nje, jamani, vurugu, nini kinachotokea? Asema anakuja mbio Masiha Dajjal na upanga wake, anakuja kuupora msikiti wa Madina, aupore msikiti wa Maka, kisha aende kuchukua Baitul Maqdis. Kisha pale Isa na Imamu Mahdi Muntadhir watasimama. Mtume anasema watasimama Isa na Mahdi Muntadhir kama makomando wawili, watawapanga Waislamu sufufi safu, wasema twendeni. Sasa akiona Isa ametoka na Mahdi ndo anakimbilia Palestine. Mtume asema huko ndo anaenda kufa huko. Kisha baada ya pale Isa atamuona Masiha Dajjal, atamtizama, kana yadhubu kama yadhubu almilhi ala alma, ile kutizamwa na Isa ataanza kuyeyuka kama chumvi inavyoyeyuka katika maji. Kisha atataka kumkimbia Nabii Isa. Isa akiwa na upanga atamwambia, wewe Masiha Dajjal, wallahi huwezi kunikimbia mimi, pigo lako na ajali yako imeahidiwa kwangu mimi. Kisha ilikuwaje? Tunaweka akiba siku zingine, tukipata fursa tutaeleza vita vya wawili hawa. Alimuradi zaidi Waislamu tuchukue athari hivi sasa, kiyama kipo karibu mno. Tuchukue mazingatio, tuishike dini. Zama hizi za kukufurishana bure bure. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pale ambapo tumeharibu tutubie mapema kabla hatujakutana naye. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alqari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar.
Ibadallahi ittaqullaha min samai llagwi wa fudhuli lkhabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan nasi al-mutahharin.